Mabadiliko yoyote kwenye maisha yako yanaanza na wewe, na ndio maana unakuta wataalamu wengi wanasema mafanikio ya mtu huwa yanaanzia kichwani mwake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba chochote unachokitaka, vyovyote unavyotaka kuwa, lazima maamuzi yatoke kwako. Yaani akili yako ikishaamua kwamba mimi nimeamua nataka kuwa mtu fulani, utakuwa, kwa sababu akili yako tayari imeshakubali na imeshaamua. Na ndio maana unakuta kuna mtu unaweza ukawa unamshauri kila siku, wewe mbona unaweza kufanya hichi, wewe mbona unaweza kufanya hichi, unamwona anaamka yuko vile vile, analala yuko vile vile, kila siku yuko vile vile, kwa sababu bado hajafanya maamuzi ndani yake. Kwa maamuzi yoyote ambayo yanatoka ndani yako ni marahisi sana kuyatekeleza, kwa sababu ni wewe mwenyewe unakuwa umeshaamua kwamba nimeshachoka kuwa na maisha haya, sasa ninaamua kwenda kwenye maisha haya. Ni wewe. Kama hujaamua hauwezi kuleta mabadiliko yoyote, kwa sababu akili yako itakuwa imestack hapo hapo. Yaani unavyofikiria wewe unaona ndo hapo hapo, kila kitu unaona mwisho wewe ndo hapo hapo. Lakini nikwambie, kila unachokitamani unaweza kuwa. Wengi huwa hatui kwa sababu hatutaki kupiga hatua, yaani tunaogopa kunyanyua mguu wetu na kwenda. Lakini nikwambie ndugu yangu, yaani siku utakayoamua kwamba mimi leo hii nasema hivi, nataka niende nikaanze kitu fulani, umeamua wewe mwenyewe, utafanya. Utafanya kwa sababu akili yako tayari imeshakuwa na utayari wa kufanya. Kwa hiyo asikwambie mtu kwamba huwezi kufanya jambo lolote au huwezi kukua au huwezi kuwa mkubwa. Na ndio maana wanasema kuna msemo unasema, yani huwezi kuwa nyumba kama wewe sio hiyo nyumba. Hawezi kuwa mke bora kama wewe sio mke bora. Hawezi kuwa mwanasiasa mzuri kama wewe sio mwanasiasa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba unaweza kuwa chochote kile ambacho wewe mwenyewe tayari una utayari nacho. Kwa hiyo usikae muda wote unataka kuhamasishwa. Yaani kuna mtu yeye bila kuhamasishwa haendi. Usikae muda wote ukasubiri uambiwe nenda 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 nenda. Usikae muda wote ukawa unafikiria amka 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 amka. Huyo unayesubiri akwambie amka amka, yeye mwenyewe anapambana, na hana hata mtu wa kumwambia amka amka. Afu kwa bahati mbaya sasa, sisi ambao mara nyingi tumekuwa tukiamsha watu amka kafanye, usilie, utainuka tu, toka kwenye hayo maumivu. Watu huwa hawajui kwamba sisi mara nyingi hatunaga watu wa kutuambia toka kwenye maumivu yako, amka uende ukafanye. Unaamka unafanya mwenyewe, na wakati mwingine unalia na maumivu yako, unapambana nayo mpaka yanafika mwisho. Hakuna kukwambia. Unajua kwa sababu gani? Watu wanaamini kwamba huyu kwa sababu ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine akatoka akapiga hatua fulani, basi yeye anajimudu, anaweza kila kitu. Sawa na mtu ambaye ni wa kwanza kwenye familia yao ambao anategemewa na familia. Yeye kazi yake kila siku ni kuangaliaga tu wale walio chini wanahitaji nini, wanataka kusaidiwa nini, wana changamoto gani. Lakini yeye kama yeye, kwa sababu labda ndo muhimili wa familia, hakuna hata mtu anajali kumuuliza kuhusu afya yake wala kumuuliza chochote. Sana sana tu atapigiwa simu anaombwa msaada. Kwa hiyo nikwambie, usisubirie kila siku mtu aje akutie moyo. Jitie moyo mwenyewe. Amua mwenyewe kutoka kwenye maisha ambayo unayaona. Haya maisha nilionayo yananitesa, yananivuruga, yananichanganya, au marafiki nilionao hawana msaada wowote, wananitupa huku, wananipeleka huku, wananiumbisha tu, wananipotezea muda wangu. Wewe mwenyewe fanya maamuzi kichwani mwako kwamba mimi sasa hivi niko tayari kubadilika, naenda kuanza maisha mapya, niko tayari labda kumtumikia Mungu, niko tayari kuanza biashara, niko tayari kuanza kulima, niko tayari kwenda kusoma, yani vitu vyote ambavyo wewe unavitamani ndani yako, anza kuamka navyo mwenyewe. Usisubiri mtu mwingine akwambie. Na akwambia siku utakapopata akili na kuamua kwamba leo nimeamua naondoka naanza, no turning back my dear. Mimi naomba nikutakie kila laheri, nikukumbushe tu chochote unachokitamani kipo ndani ya uwezo wako, kipo kwenye mikono yako. Biashara unayoitamani iko ndani ya uwezo wako, iko kwenye mikono yako, na hela zote unazozitaka ziko kwenye mikono ya watu. Utazitafutaje? Ni wewe na bidii yako. Kwa hiyo karibu kwenye uwanja wa mapambano, tuingie tupambane kwa pamoja. Don't lose hope. Bye.